Halo ndugu, karibu tuendelee kujifunza na ndugu yenu Kirunmaki Mwasalemba. Leo nimekuja na vitu vitatu ambavyo inatakiwa uvizingatie sana katika eneo lako la kazi au eneo lako ambalo linakupa mkate wa kila siku na maisha yako ya kila siku kuwa kwenye kiwango fulani ambacho ni kizuri. Na vitu hivi ni kama vifuatavyo: Time, space and improvement. Nitaanza kukielezea kimoja baada ya kingine. Time ni swala zima la muda. Katika muda wako, jaribu kutengeneza ratiba yako vizuri ili iendane na muda. Kama unavyojua muda ni mali siku zote. Utakapochezea muda, jua umechezea utajiri na umepoteza rasilimali nyingi sana. Ndio maana matajiri wengi sana huwa wana waste time. Kwa hiyo isiishie tu kwa matajiri, kwa sababu hata wao ni binadamu. Kwa nini wafanye kazi na muda? Hata wewe unaweza. Ndio maana tukichukulia mfano kwa wachezaji, utakuta mchezaji ametoka timu A amekuja timu B, lakini timu A alikotoka alikuwa na kiwango kizuri sana, lakini alipofika timu B kwa muda aliofika hajaonyesha kiwango kizuri. Kwa nini? Sio sababu ya kwamba labda kiwango kimeshuka au hajui au kule alikotoka alikuwa anacheza kwa kubahatisha au kwa mudi. Hapana, ndio maana ukiangalia timu nyingi huwa zina provide time kwa wachezaji wa aina hiyo. Kumbe muda katika kazi ni sehemu ya muhimu. Mwisho wa siku akipewa muda huyo mchezaji, ndipo unapokuja kuona majibu ya mchezaji na kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo faida ya muda ni nini? Ukimpa mtu muda au ukijipa wewe muda, inaweza kukupa kuzoea mazingira na kuzoea watu ambao upo kwenye nao kwenye taasisi moja au upo nao kwenye timu moja. Ndicho ambacho kinampa mchezaji awe na nafasi ya kupewa muda. Kwa hiyo hata kwenye maisha yako ya kawaida jaribu kuweka muda ili muda ule uje ukulipe sambamba na jinsi ulivyokuwa unautumia. Cha pili, lazima uweke space, ujipe space kwenye maisha. Ili ufanikiwe lazima ujipe nafasi. Husika katika kila kitu, jipe nafasi katika maisha yako na usiichezee nafasi yoyote inayopita. Nafasi yoyote ikija kwako iweke kama halali na usiruhusu ipotee. Pia ni sehemu ambayo itakusaidia kufanikisha kwenye maisha yako. Na cha tatu, improvement, ambapo improvement ina depend kwenye vitu hivi viwili, time and space. Utakavyojipa nafasi na muda, utaangalia, je, muda na nafasi ulizozipata zinazaa matokeo? Kuna kitu fulani kinaongezeka cha kiutofauti kwenye maisha yangu? Kuna mafanikio ambayo yamepatikana kwa sababu ya time and space? Ndipo ambapo unapata conclusion kwamba time and space kumbe na work imeleta improvement. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba nilitaka nionyeshe umuhimu wa kuweka muda na umuhimu wa kuzitumia nafasi zinazotokea kwenye maisha yetu na namna yanavyoleta matokeo ambapo ni improvement. Kwa hiyo somo langu la leo limeishia hapa. Ningependa ushare ujumbe huu na watu wengine ili kila mmoja wetu ajifunze na abadilishe historia ya maisha yake, abadilishe leo na kesho na maisha mengine yanayoendelea yawe ya tofauti na namna ambavyo alivyokuwa. Pia ningependa usubscribe channel yangu ili taarifa zangu ziwe zinakufikia kila kuitwapo leo, ili tuendelee kujifunza na tutengeneze taifa na ulimwengu chanya wenye mafanikio wa ubora zaidi. Yes, we have to do wonders. This is word is not ours.